Yes, mambo vipi Mtanza mwenye nia, Mtanzania na ambaye sio Mtanzania, ambaye uko Tanzania au hauko Tanzania, lakini pia unatazama material kali kutokea Tanzania kupitia ABC TV. Hii ni The Package. Mimi naitwa Hamisi Abdul Hazuu. Mpaka baadaye sana niko kwa ajili ya kumake sure kwamba nakuunganisha na moja kati ya vichwa vikubwa sana kutokea Tanzania, lakini anaishi pande fulani za kule UK. Kuna utofauti wa kuwa msanii international na msanii ambaye tayari yuko international, anajifanya tu ama anajibrand, mwisho wa siku pia ili bongo naye mtambue. Kwa hiyo tayari yeye ni international artist, ni mbongo lakini pia anaishi UK, right? Na yeye mwenyewe atajitambulisha pia anaitwa nani na kwa nini amekuja Tanzania kwa mara nyingine tena. Brother, karibu sana, karibu sana ABC TV.
Safi na kwa bwana, asante sana.
Watanzania wanatamani kukujua wewe ni nani.
Mi naitwa RASHYD Lemo, kwa jina la kisanii naitwa RASHYD, na hii ni mara ya kwanza nakuja Tanzania kwa kuintroduce ngoma yangu mpya ambayo nimefanya ni Level International. Na kwa sababu sasa hivi tunajua soko la Afrobeat limekuwa likiwa kubwa sana, kwa hiyo tumejaribu kuchukua hizo opportunity ili kuweza kujiendeleza zaidi.
Okay.
Nikisema ni mara ya kwanza kuintroduce, nyumbani ni Arusha, nimezaliwa Arusha.
Okay.
Lakini sasa hivi nimekuja kimziki zaidi, so ile kuja tu kutembea na nini, nimekuja kimziki zaidi na kuweza kuangalia soko la nyumbani na pia kuleta kile ambacho nimekifanya ili wasanii wenzangu waweze kujifunza kitu na mimi pia nijifunze kitu kwao.
Okay. Sounds good. Na speaking of mziki ambao sasa umesema kwamba umekuja kutuletea kazi kwa mara ya kwanza, una introduce kazi zako Tanzania.
Ndio.
Mziki umeuanza lini?
Mziki nimeanza 2001 na huo ni muda mrefu, lakini kipindi hicho mambo yalikuwa ni magumu kidogo, kwa sababu jinsi unavyo distribute muziki na jinsi unavyokuwa recognized ilikuwa kidogo tofauti.
Wow. Okay. Yeah.
So tofauti na sasa, kuna vitu ambavyo vinatusaidia, kuna social media, kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna distribution companies ambazo ziko online ambazo wewe ni pesa yako tu, uwe na Visa card au kuna M-Pesa au whatever, then unaweza kusambaza nyimbo yako.
Okay.
Kwa hiyo siku hizi mziki hujui ni upi utakutoa. As long unafanya mziki mzuri kwa producer mzuri, rahisi sana kutoka.
Tofauti na zamani mlikuwa mnatumia kanda mseto, tunaita tape zile.
Kabisa kabisa kabisa. So zamani nilikuwa unahangaika una rekodi. Nitaweza kusema nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi kwa DX, Noisemaker.
Noisemaker. Okay.
DX ni producer mzuri sana na amesaidia sana Arusha kwenye swala la mziki. Big up to DX.
Def Extra DX.
Yeah. So kipindi hiyo nimerekodi ngoma ya kwanza featuring inaitwa Tunasonga featuring anaitwa Angeris. Kuna dada mmoja alikuwa mshindi wa BSS.
Angelis wa BSS, namkumbuka vizuri.
Yeah, so ndo tulifanya ngoma kwanza, lakini sikupata promo. Nadhani kipindi hiyo nilikuwa nafanya mziki lakini sijui jinsi ya kumarket mziki, kwa ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Na naona mbona ngoma kali lakini sipati airtime au kumbe sijafanya marketing vizuri. Ilikuwa ni inabidi ukanyage sana, ujue unamjua nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaacha, ilikuwa bahati yangu nikaondoka, lakini baadaye nimefanya vitu tofauti. Nikisema niliondoka nikasafiri nikaenda UK, lakini ni 2009.
Okay.
Lakini nikaja kugundua kwamba mziki uko kwenye damu na kitu kishakuwa kwenye damu huwezi kukimbia.
Okay.
So nikasema yeah, na this time nilipokuja kufanya ngoma yangu nyingine for sure, nilibidi nifanye in different level, nilibidi nijibane, nifanye kazi, ni save hela na nifanye ni level ambao nikiachia hata kama itafanya vizuri, lakini nimejifunza kitu, nimefanya experience fulani na pia inakuwa recognized na watu fulani.
Huwezi kukimbia kwa sababu utakimbia damu yako. Back in the days, wakati ambapo unafanya mziki kipindi hicho cha 2001, kama ulivyosema kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa haujavijua kwenye kuhakikisha kwamba una distribute mziki wako vizuri.
Ndio.
Changamoto kubwa kwenye media ilikuwa ni nini? Yaani ili ngoma yako ichezwe.
Changamoto kwenye media ilikuwa ni hatukuwa na media nyingi, zilikuwa ziko chache ambazo ni kubwa, na tulikuwa tuna kitu fulani tunaangalia, tulikuwa tuangalia radio ndogo au TV ndogo, tunaangalia kubwa tu kwamba lazima nipeleke sehemu fulani, ndio.
Okay. Sehemu fulani ndo nitoke.
Lakini siku hizi hamna hiyo. Siku hizi mziki ni popote, naweza nikafanya interview radio moja mbili, lakini kwenye social media nimejisambaza vizuri, nimeweza kufanya marketing vizuri kwenye distribution company na vitu kama hivyo.
Popote. Okay.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni radio chache, alafu kwa sababu unajua ni chache kwa wale watangazaji na wana own zile radios, walikuwa kidogo selection ya kitu kizuri inachukua muda, yani mpaka kufanya kazi nzuri, yeah, na utoe hela.
Kulikuwa kuna kunata fulani.
Kwa hiyo utasikia nyimbo ambayo imepigwa, lakini kwa sababu ametoa kitu na imepigwa kwenye radio.
Mtu ametoa kitu.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo.
Sounds good. Hayo ni ya msingi sana ambao unayapata moja kwa moja kutoka kwa RASHYD ambaye sasa hivi pia ameamua kurudi nyumbani kuintroduce kazi yake mpya. Yeah? Na Jinako anahusikaje kwenye mziki wako? Kwa sababu nimeona kama una ukaribu sana na Jinako, lakini nimeona pia kama mko studio na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Hem, tuambie Jinako anahusikaje kwenye mziki wako?
Jinako kwanza tofauti na mziki, urafiki wetu ulianzia shule ya msingi.
Okay.
Kwangu mimi na sound ni muda mrefu, lakini sio muda mrefu kwa sababu kuna watu wamegraduate before us, na hiyo nitazungumzia tumemaliza darasa la saba 2094 au 95 kama sitakosea. Lakini ukaribu wetu umekuja tukiwa wadogo na familia zetu zilikuwa zinafahamiana toka zamani na urafiki wa karibu. Kwa hiyo nilivyokuja hata kutimiza mimi kuweza kurekodi muziki toka nikiwa kwa DX tulikuwa tunashauriana kwamba vocal wise niende vipi, kwa sababu mimi sauti yangu ni nzito kidogo.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nilikuwa na rap.
Ya kidingi eh. Zile sauti ambazo watoto wa kike wanazifeel sana eh.
Oh, ukisema hivyo sawa, mimi tukubali. Kwa hiyo ilipoanza nilikuwa nafanya hip hop, tunasonga ilikuwa ni hip hop, lakini baadaye lazima tunabadilika, tunafanya afro beats na vitu kama ndio vitu ambavyo ni vizuri.
Okay. Mna switch sasa. Okay.
Kwa hiyo kwenye kuja kubadilika akawa ananishauri kwenye vocal wise nitumiaje. Hatukuwa karibu kipindi niko UK Uingereza, lakini kwenye simu sasa unaona jinsi gani mi hizi WhatsApp nani zina play part, kwa sababu zamani by email utabidi urekodi uattach kwenye email utume akae siku, lakini sasa hivi ilikuwa hapo hapo video call au nini, anaambia sasa hapo fanya hivi, hiyo sio nzuri.
Afu yeye yuko Bongo. Okay. Zina yeah. Umtumie fanya hivi.
Saa nyingine yuko busy kwenye mambo ya fiesta sijui nani na nini, namtumia hajanijibu siku tatu. Sasa hii itakuwa. Alafu nilikuwa na nimejifunza subra. Subra ni kitu kizuri. Kwa sababu nilikuwa na studio ndogo nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo saa nyingine mara kwanza najirekodi, nilikuwa na enjoy, naona hii ni lazima niachie sasa hivi. Nina nyimbo nyingi, lakini baadaye ananiambia sasa hii nini umerekodi sasa?
Hii hapana.
Kwa hiyo nikajifunza kuwa na patience, lazima ni calm down, niende studio professional, nitafute wanishauri. Kuna sound engineering, watu ambao wanakupa advice kwenye sauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tumekuwa karibu na Jinako na ndio maana unasikia na mention sana na vitu kama hivyo.
Okay.
Na pia sijui ni sawa kuzungumza sasa hivi, kuna kazi ambayo tunategemea kufanya ambayo mwishoni mwa next week tutakuwa tumeachia, ambayo tuko na video pia tumefanya Wanene Studios under Lufa producer, yeah.
Okay. Okay. Lufa.
Ni producer mkubwa, so hopefully kazi itakuwa nzuri na Watanzania wataipokea vizuri.
So before kuendelea na stories zingine, pia tukapimia ngoma yake mtu mzima, namzungumzia nani?
RASHYD,
RASHYD. RASHYD ni ya tofauti na ile ambayo mnaandika Kiswahili. Ni RASHYD, RASHYD. Yo, before hatujaendelea na story nyingi sana na mtu mzima RASHYD, kwa mara ya kwanza tukapimie ngoma yake inaitwa For Sure. Ni brand new track kupitia ABC TV. Kwa mara ya kwanza tukapimie mzigo wenyewe huu hapa.
let's get it for sure.
Nataka uniambie ama unitajie majina ambayo yanatokea Bongo ambao nyimbo zao unazisikia sikia sana kwenye maybe radio za UK au hata kama sio radio, lakini pia hata ukienda kwenye zile club za ambazo zinapiga Afrobeat unazisikia sana hawa wasanii.
Ndio. Okay, kwanza Diamond, kuna Vanessa Mdee, yep, kuna Alikiba, yep, yeah, shout out kwake.
Vimani, King Kiba, shout out kwake.
Alafu kuna nani Rich Mavoko.
Okay.
Kuna nyimbo ametoa hapa karibuni na Pato Ranking, iko kwenye good level, inaingia kwenye playlist sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Rich Mavoko alifanya akaanza kukimbiza hapa kwa Afrika kidogo na lakini akaa bado anahitaji sasa kuchomoka kwenye ile cloud.
Hii ambayo amefanya na Pato Ranking. Okay. So ile ngoma imepenya? Kuingia, yeah.
Alipofanya Pato Ranking, Pato Ranking ni msanii mkubwa sana, akatoka, umeona, akatoka.
Yeah. Sounds good.
Kwa hiyo yupo kwenye playlist. Mwingine naweza nikaa nimesahau basi, lakini mostly hawa kuimba, to be honest, kwenye hip hop bado, yani bado wako ambao labda ni watu wachache na nini, naweza nikaa nakosea, lakini mostly mimi nasikiaga ni hizi bongo flavors za kuimba na nini.
Okay. Kwa hip hop inabidi watu wakaze zaidi.
Yeah, kwa sababu kuangalia soko limekaa vipi, then kubadilisha namna ya kuweza Kupenetrate vizuri na kuwa kwenye level kama Alikiba na Diamond wapo.
Sounds good. Bwana, tuko na RASHYD na tunamaliza naye. Chidi, sasa nataka tumalizie kwenye pointi ya msingi. Nani ambao unatamani sasa ujio wako Bongo sasa hivi uhakikishe hata kama hautafanya nao kazi, lakini uwe umeshatengeneza connection kwa ajili ya kazi baadaye?
Ndio. I say kolabo zangu nahitaji mwanamke.
Mwanamke nani?
Yeah. Kwa nitaenda ladies first.
Okay.
Obviously Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee, Vimani, mtoto wa Kipare.
Yeah. Yeah, najua ni yeah, msanii mkubwa lakini hopefully one day tutakutana tuweze kukaa chini tuongee.
Yeah.
Alafu mwingine Maua Sama.
Na yuko ni mtu poa sana. Maua Sama, okay. Mtoto wa Moshi Kilimanjaro hapo.
Yeah, Maua Sama. Yeah.
Okay.
Kwa au yeah, wako kwenye ile playlist ambayo na pia naona kwamba kuna namna ambayo muziki wao wanaofanya na wana exposure kidogo, kwa hiyo watanisaidia kwenye hizo kushauriana na kufanya muziki wangu uende mbali.
Okay. Sounds good. Bwana, ilikuwa ni The Package ya ABC TV. As I told you, Hazuu ilikuwa na my man RASHYD. RASHYD unaweza kumpata kwenye social network kupitia Instagram, unatumia
Bana, natumia It's RASHYD. So It's imeungana na RASHYD ya RASHYD. Utanipata hapo.
hiyo ni Instagram, lakini pia unaweza kufuata kazi zake kwenye YouTube, anatumia RASHYD hivyo, lakini RASHYD ya Y, au sio?
Yeah, natumia RASHYD. Ya Y, ya Y.
Ya so swag.
So uzungu lakini ni swag, unasema swag. Kitu chochote ukishakuwa mwanamuziki kuna vitu fulani unabadilisha kidogo lakini originality haibadiliki, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni RASHYD lakini so uzungu na ni swag. Au sio?
Thanks for coming, bro.
Bana, asante sana DJ.
Karibu sana ABC TV.
Bana, asante sana.
Yes.
Asante sana.
Ilikuwa ni The Package na asante kwa kuitazama pia ABC TV. Tukutane tena next time hapa hapa. Chimbo hili ni kwa ajili ya kucheki na zile stories zote kubwa tunazichimba alafu tunazileta kwako kama madini. So RASHYD, asante sana kwa kuja ABC TV.
Tuko pamoja.
Karibu sana next time brother, hapa ni home, au sio bwana?
Bana, asante. Shukrani sana kwa invitation yako na siku zote nitakuwa niko hapa.
Yes. Ilikuwa ni The Package ya ABC TV kama nilivyokuambia mwanzoni. Mimi naitwa Hamisi Abtuai Hazuu. Tukutane tena next time, chimbo hili hili. Kazi yangu mimi ni kufukua haya madini alafu kuyaleta kwako pia uenjoy, au sio?
Yep.
I'm out.
Downtown, yeah. Downtown, yeah, yeah. Downtown, yeah. Downtown, yeah, yeah. Baby, don't stop this fortune, 'cause I really wanna know. Is you down for sure? Is you down for sure? Yeah, yeah, yeah.
Tell me, are you down now?
For sure, baby, for sure.
Oh my girl, is you down now?
For sure,